Mmekuwa na sessions nzuri sana. Na kama alivyosema msajili wa hazina juzi wakati wa kufungua kwamba kwa wingi wenu na huu mchanganyiko, hii ni think tank kubwa sana ya serikali, na labda hatuna mkusanyiko mkubwa namna hii ambao serikali, mimi nasema serikali imewekeza kwenu. Kwa hiyo tunaamini mambo yote ambayo mmeyajadili hapa pamoja na maazimio ambayo mmefikia ni muhimu sana kwenda mbele. Kwa hiyo niwaahidi kwamba serikali tutachukua na tutawasaidia kuhakikisha kwamba yanatekelezeka. Naamini kila mtu atachukua nafasi yake kwa sababu yamechambuliwa yale 6 lakini madogo 17, kila mtu ana kipande chake, lakini niahidi kwamba ofisi yangu itafanya kazi kuhakikisha kwamba tunatekeleza inavyopaswa, kwa sababu ndoto ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashirika yenye ufanisi mkubwa wa viwango vya kimataifa yenye uwezo wa kuchangia more than 30%. Sasa nakumbuka waziri wa uwekezaji, mipango na uwekezaji alisema kazi ya viongozi ni ndoto na kazi yetu watendaji ni kutafasiri na kutekeleza. Kwa hiyo tufanye hivyo. Ndugu viongozi, kabla sijazungumza masuala mengine, niwakumbushe ulazima wa kutekeleza maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais katika hotuba yake siku ya ufunguzi. Haya ni maelekezo, ni lazima yatekelezwe kwa ukamilifu wake. Ofisi yangu nayo itakuwa tayari kusaidia katika utekelezaji, lakini ofisi yangu kama ofisi simamizi tutahakikisha kwamba maelekezo ya Rais yanatekelezwa kwa ukamilifu ipasavyo. Kwa tukitoka hapa ni kwenda kujipanga kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo mengine yametafasiriwa katika maazimio. Kwa hiyo ni maelekezo mengine yako kwa individuals, mengine yako kwa sisi sote, mengine ni ya mindset change ambayo yanatuhusu wote. Kwa hiyo pamoja na kusimamia, lakini tutafuatilia. Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, tafadhali take charge, hakikisha kwamba mnasimamia, mnatoa taarifa, na sisi kwa njia mbalimbali tutaendelea kusimamia, lakini tusikwame mahali kwa sababu safari tumeianza, lazima tuchape mwendo. Pia ningependa kuongelea kuhusu usimamizi, kuimarisha usimamizi wa taasisi zetu. Ninafahamu kuna jitihada kubwa zinazoendelea kufanyika chini ya ofisi ya msajili wa hazina. Hata hivyo, jitihada zaidi zinahitajika kuendelea kuimarisha usimamizi wa taasisi zetu ili kuongeza ufanisi na tija, ikizingatiwa kuwa serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika taasisi mnazoziongoza na inategemea kupata manufaa makubwa kutokana na uwekezaji huo.